Asema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakutodhihiri machafu, hakutodhihiri machafu kwa jamii yoyote, hata yu'linu biha, mpaka ikawa sasa si kitu cha kufanya tu ni starehe au nini, ikawa ni kitu sasa cha kutangazwa, cha kufanyiwa advertise, cha kusambazwa. Leo kumekuwa na siku ya kusherekea ushoga. Twangojea nini? Siku haswa, kuna siku natamani kusikia hiyo, kuna siku ya kufanya tauba. Siku ingaa leo siku ya watu kufanya tauba. Na wewe pengine ukitaka kwenda kuswali swala ya kuomba mvua mpaka uombe zibali mpaka, lakini hawa mashoga masago wamewekewa siku yao ya kusherekea. Subhanallah. Hakuna ngaa siku basi hiyo siku ya waja na Mungu wao watu wote leo ulimwenguni. Kuna siku ya kutukuza tena ukwambia kuadhimisha AIDS. La haula wala AIDS huadhimishwa? Si madini kwa umekwenda kufukua ukayapata. Subhanallah. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakutodhihiri machafu. Juzi tumeona sisi siku ya Halloween Saudia. Cha kusikitisha ni kwamba kuna watu wasema alhamdulillah, Mungu amenitoa mimi katika dini ilikuwa ikisherehekea Halloween kuja katika Uislamu. Lakini sasa nasikitika kuona walozaliwa Waislamu washerehekea hiyo siku. Sisi tumeyakimbia, wao huyapiga makamama sasa. Na masikitiko makubwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan awil yasmut. Matatizo ni kuwa watu wameulizwa mashekhe, baadhi ya mashekhe Saudia, nini hukumu ya mtu kusherekea Halloween? Asema hii mambo ya kijahilia tu, kama idi za kijahilia haifai tu kuitakidi ni ibada. Ha? Yaani kitu kama wewe huitakidi ibada basi yafaa. Ya reti wangenena maneno haya katika maulidi wakasema angalau wasiitakidi ni ibada, someni. Mtu humuoni haya basi si nyamaza. Mtume akwambia ikiwa huwezi kusema kheri basi nyamaza. Mwasema mimi sijui. Kwa nini aibu ukisema sijui? Lakini angalia kutaka kutunga, kwa sababu hili jambo limewekwa na serikali, mimi nikijibu halifai, we nitakiona cha mtema kuni. Yuko mwanachuoni anahesabiwa mwanachuoni, ajibu hivi hivi. Asema hata Ibn Khaldun aliulizwa akasema kuna ada za kijahilia yatakiwa watu tu wafundishwe, lakini hazina neno, si haramu wala si shirki. Mtangamano namna ile, wala sidhani Ibn Khaldun aweza kujibu namna hiyo. Mmoja mwingine naye akaulizwa Imarati na mwanamke akamwambia huwa nimevaa kimama, yani nimevaa mask, hakuna nitambuao kama mimi. Akamwambia Halloween ila sabah, yani wewe sherekea mpaka asubuhi, hakuna neno. Subhanallah. Kisha sisi tunataka mivua ije kwa time, tunataka neema, tunataka raha, tunataka maisha mazuri, tunataka maisha bora, tunataka subhanallah. Yani imefika hadi maasi husambazwa. Wewe wajua kwenye hii siku ya Halloween kuna ma DJ 6 ambao ndio the best DJ katika ulimwengu walipelekwa Saudia. Gharama tu walotumia ni milioni 20 za riali kuwaleta hawa. Hakuna msikiti Kenya ila ungepata wakfu. Kila milioni 1 kwa milioni 30 za kwetu. Subhanallah.